Wanakwimba, kuna mengi yanafanyika. Leo hii tunazungumzia kata mbili tu kwenye jimbo hili, Mwankulwe na Nyamilama, nazo mwaka huu tunapeleka miradi ya maji, manake ndio kata mbili hazijapata miradi ya maji. Kwa hiyo jamani, Magufuli, Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake tumpe. Amepambana miaka 4, amepambana. Sasa tumuunge mkono, na sisi tunasema kama serikali tutaendelea kusimamia ili Kwimba ni wilaya ya zamani sana, Kwimba iibuke. Hatuwezi kuendelea kukaa na Kwimba ile ile tunasema iko nyuma. Kwa hiyo ndugu zangu, Kwimba miradi inakuja mingi, na nimemwambia meneja yule wa RUWASA wa mkoa, na ule mradi kule Sumve wa maji tuukamilishe mwezi ujao, tunaufungua ule mradi. Hatutaki visingizio tena, na miradi ile mingine ikamilike. Lakini Kwimba natoa rai, sasa hivi mnaonekana kama mnapona pona. Kwimba ilikuwa ndio wilaya, kila hela ya serikali ikiletwa hapa lazima ipigwe. Ndio tatizo tulilolikuta hapa, kila hela ya serikali ikigusa tu hapa lazima ipigwe. Sasa tumesema sasa hivi kama kuna mtu anataka kupiga tena ajaribu aone, hata pona. Zile hela za hospitali pale tunawaachia. Nimeanza kusikia fununu, endeleeni, mimi nitakuja hapa baada ya wiki moja. Na kwa nini tufikishane huko? Acheni Kwimba, kila mradi ulikuwa ukija hapa lazima upigwe. Hatuwezi tena kuvumilia hiyo. Dalili njema zinaonekana kwamba mambo yameanza kuharibika, lakini naomba, natoa tahadhari, miradi ya maji hii tusimamie, mradi wa VETA unakuja, na naomba ujenzi wa hospitali tumeshaahidiwa, hizi fedha zikiisha tunapewa fedha zingine ili kukamilisha ujenzi wa hospitali ya wilaya. Na maelekezo ni force account. Kama mkoa mzima force account, miradi yote imekamilika, kwa nini nyinyi msikamilishe? Hata kituo cha afya cha Malia nako kuna rabsha rabsha nyingi. Hebu jamani, Kwimba na sisi sasa tubadilike. Serikali imetuona, inatuletea maendeleo, sasa wanakwimba tubadilike. Na mimi naomba watendaji, mkurugenzi na timu yako, kubalianeni mbadilike. Tusirudi tena kwenye magonjwa yale ya zamani. Sawa jamani? Hey. Wewe mtu kila siku unaumwa malaria tu uponi. Kila dawa uponi. Wewe una tatizo gani? Umelogwa? Haiwezekani. Ni hao hao tu. Ndio maana saa zingine tukichanganyikiwa mtuelewe. Lakini mainjinia wa maji Kwimba, mradi ule mwingine mliuchakachua, tukaja hapa tukaburuzana. Mimi sitaki tena kuja kufanya mambo hayo. Kwa hiyo mimi naomba usimamizi uwe mzuri, na wananchi mkiona jambo linaharibika muwahi kusema. Siku hizi kila mtu ana simu, tuma message badala ya kusubiri kitu kimeshaharibika, fedha imepotea, alafu ndio unakuja kusema. Sasa mkuu wa mkoa unakuja pale kufukua maiti. Kwani nikishafukua kaburi atafufuka? Si ameshakufa? Huo umbea ni umbea mzuri. Ukiona hela ya umma inapotea, we kuwa mbea tu, hiyo inaruhusiwa. Kwa hiyo mimi Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mbunge, niwapongeze, lakini niwaombe tubadilike kwa ajili ya mimi ninaiona Kwimba inabadilika sasa. Kwimba inabadilika. Na mimi naamini bajeti ijayo ile barabara ya Ungumalwa ile ya kupita hapa kwenda Magu, mimi na wasiwasi bajeti ijayo itakuwemo. Lazima lami itapita. Mimi namuamini sana Rais Magufuli. Hii miujiza aliyofanya ile barabara haiwezi kumshinda. Sema mambo yamekuwa mengi, hawezi kuanza kila sehemu. Tumuombee. Haya aliyofanya ni makubwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.